الحمد لله سريع حسابه المنيع حجابه الوبيل عقابه الجزيل حسابه وتعالى عن الأنواع والأجناس الذي جل عن تمثيل القياس وعظم الذي جل عن تمثيل القياس وعظم عن إدراك الحواس وتعالى عن الأنواع والأجناس وبعث محمدا إلى كافة الجنة والناس. أحمده وحمده من نعمه وأستزيده من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة لا لغو في مقالها ولا انفصال لانتصالها، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه بأنوار منار وأشهر شعار وأكثر فخار، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله آناء الليل وأطراف النهار. أما بعد، أيها المسلمون الأعزاء، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu mwelekezi wetu ambaye ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, moja kwa moja Ijumaa yetu ya leo hii tutazungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, sab'atun yudhilluhumullah yawma alqiyama. Ndugu zangu Waislamu, tutaizungumza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba imetupatia moyo. Hadithi hii imetuelimisha bado tuko ulimwenguni kuhusu siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, siku ya Kiyama ni siku nzito sana. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupatia mambo ambayo kwamba tukiwa nayo tutapata sahali siku hiyo ya Kiyama. Siku ya Kiyama hakutokuwa na kivuli, ndugu zangu Waislamu, kabisa. Siku ya Kiyama itakuwa na jua kali mno, jua ambalo kwamba halina kifani. Wanasayansi wanatuambia hili jua ambalo kwamba sasa hivi linatuchoma liko mbali sana, kilomita, yani kilomita, wengine wanasema ni maili milioni 92, kisha bado uongeze 800,000, halafu uongeze maili mengine 60,000. Sasa kwa wale ambao kwamba wamejaliwa na kwenda shule, wapige hesabu kwamba je, kilomita moja, yani maili moja ni sawasawa na kilomita ngapi? Kilomita ngapi zikishikana ni maili moja? Sasa hiyo maili moja iwe mara milioni 92, 860,000 na mamia juu.
Na umbali huo ambao kwamba wanasayansi au wanazuoni wametuambia kwenye vitabu, jua linatuchoma namna hii. Hili jua ambalo linatuchoma sisi liko umbali huo, lakini siku ya Kiyama jua litakuwa maili 5. Maili 5. Sasa je, hilo ni jua kali namna gani? Na isitoshe ndugu zangu, hii ardhi yetu iko na mchanga, kuna madini ambayo kwamba sisi jua tunaliona ni kali, lakini linapozwa pozwa na hii ardhi ambayo kwamba tuko nayo. Siku ya Kiyama ardhi haitakuwa hii, itakuwa rangi ya shaba. Sasa shaba itakuwa haina uwezo wa kulipoza poza jua, na jua lenyewe litakuwa chini takriban maili 5. Jua litakuwa ni kali sana, ambalo kulielezea ukali wake itachukua muda, ndugu zangu Waislamu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia kwa jua hilo la siku ya Kiyama, ukitaka kujikinga nalo, anasema sab'atun, kuna watu sampuli 7, yudhilluhumullahu yawma alqiyama, watafinikwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna baadhi ya akwali, baadhi ya vitabu ambavyo kama nimeviangalia vimetoa tafsiri yake, lakini haikuniridhisha. Baadhi ya vitabu vimezungumzia kwamba ni Allah mwenyewe kile kivuli chake ndicho ambacho kwamba atawafunika watu saba hawa au watu wenye sifa saba hizi. Lakini kauli yenye nguvu, Allah subhanahu wa ta'ala kuna kivuli ambacho kwamba atakiumba, sio kwamba ni yeye mwenyewe kivuli chake, kuna kivuli atakiumba kwa watu hawa sampuli saba. Kwa hiyo ndugu yangu, ukiwa na sifa hizi saba, ima uwe na mbili au uwe na tatu au uwe na sifa moja, huenda Allah kwa huruma yake akakufinika kwenye kivuli ambacho kwamba atakiumba siku hiyo kuwafinika waja wake. Hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abu Huraira, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abu Huraira anatuambia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshikie yeye. Abu Huraira anazungumza maneno ambayo kwamba yalizungumzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala sio mwanachuoni, wala hadithi hii haina shaka ya kwamba kuna wengine wanaipinga. Madhehebu yote wanaikubali hadithi hii ya kwamba Mtume alisema hivi, sab'atun, kuna watu sampuli saba, watu ambao kwamba wako na sifa saba, yudhilluhumullahu, watafinikwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukisema cha Allah, sio kwamba ni Allah mwenyewe ndiye atakayefunika, bali kuna kivuli ambacho kwamba Allah atakiumba siku hiyo. Yauma la dhill, siku ambayo kwamba hakutokuwa na kivuli, jua kali, illa dhilluhu, isipokuwa kivuli hicho peke yake. Kivuli hicho, ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuwa jua litakuwa liko karibu, liko maili 5, ardhi ni ya shaba, watu wanamwaga majasho, lakini kwa utukufu wa kivuli hicho huwezi ukajua ukali wa jua kali siku hiyo. Siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza kisha akaiwekea kiwango.
Ya kwamba itafika wakati kuna parapanda italia, watu wote watakufa, kutapita miaka 40 ya kiakhera, kisha baragumu la pili ndipo tutafufuliwa. Sasa baada ya hapo kufufuliwa, sasa ndipo mambo yatabadilika, kutakuwa sambarare moja kwa moja, hakuna mti, hakuna nyumba, hakuna chochote cha kujisitiri na jua kali la siku hiyo. Sasa wale ambao kwamba watastirika na kivuli hiki, ndugu zangu Waislamu, ndio ambao kwamba watakuwa kwenye neema. Allah tujalie sisi tuwe miongoni mwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema watu saba watafunikwa na kivuli cha siku hiyo, akasema mtu wa kwanza al-imamu wa adil, imamu adilun, imamu mwadilifu, ambapo wanatafsiri wanatuambia imamu mwadilifu aliyezungumzwa hapa ni kiongozi yoyote ambaye kwamba atakuwa mwadilifu. Ikiwa utaishi katika ulimwengu na sifa ya uadilifu, yani wewe unafanya wema, unafanya uadilifu kwa watoto wako, unawafanyia uadilifu, hubagui wanao kwamba hawa wa kiume nawafundisha, hawa wa kike siwafundishi, kwa sababu hawa wataolewa. Uadilifu kinyume chake ni dhulma. Sasa hapo itakuwa wale watoto wengine wamewadhulumu. Au uadilifu ufanyike mpaka kwa wanyama. Wanyama tuwafanyie uadilifu. Kama umejaliwa uko na wake watatu, uko na wake wawili, uko na mke mmoja, ufanye uadilifu. Uadilifu huu ufanyike mpaka kwa majirani, isije ikawa kuna sehemu utekelezi uadilifu. Ukiwa namna hiyo, utakuwa umeenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, kwani al-adala, huu uadilifu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kwamba kuwe na kiongozi, kiongozi awe mwadilifu. Ikiwa wewe uko na madaraka ya juu, lazima uwe na uadilifu, na kama uko na madaraka ya chini, wewe mume ukiondoka, mama amebakia pale nyumbani, lazima afanye uadilifu kwenye ile pesa uliyomwachia, afanye uadilifu kwa wanao. Yani uadilifu uko kwa kila njia. Ndipo pale Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia kwenye Sura Nahl, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Mwenyezi Mungu ameamrisha watu wafanye uadilifu na watu wafanyiane wema. Idha jaa al-amru yaktadhi al-wujuba, wanazuoni wanatuambia amri ikija kutoka kwa Allah hapana budi sisi waja kuitekeleza. Amri hii ya uadilifu ni amri ambayo kwamba imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akatuambia tena, fa idha ahkamtum baina nnasi faahkum bil adl, na ikiwa mtahukumu kesi kwa watu basi zihukumuni kwa uadilifu. Yaani uadilifu umeenda kwa njia nyingi, na lazima ufanye uadilifu. Usipofanya uadilifu utafanya dhulma, na ndio maana ukaona siku hizi uadilifu hakuna. Imefikia kiwango sasa hivi hata kwenye serikali yetu hii, miaka yote wanafunzi wa form 4 wenye kufaulu au shule zinazofaulu ni za bara, lakini huku pwani hata kama watafaulu kiasi gani, Hakuna shule itakayotangazwa. Wanafunzi sisi huku pwani tunashikiwa ngangari wakati wa mitihani, kusipite gomba, lakini kwa wenzetu gomba linapita peupe. Hapo hakuna uadilifu. Yaani kuna mambo mengi ambayo kwamba kiserikali yanafanyika, hata wewe unaweza ukapita na ukafanyiwa filifili nyange ukaonekana kwamba hukupita. Ndugu zangu Waislamu, kuna kisa kifupi cha Sayyiduna Ali, khalifa wa nne, ambaye kwamba yeye alikuwa ni kiongozi ameshika takriban ulimwengu mzima. Sayyiduna Ali siku moja katika mapambano ya vita, watu wanarudi nyumbani, aliweza kupoteza vazi lake la vita ambalo kwamba Waarabu wanaliita diru. Wazungu sasa hivi naona wanaita bullet jacket, kitu kama hicho, yaani vazi la vita ambalo kwamba mkuki hauwezi kuingia, mshale hauwezi kuingia. Aliweza kupoteza vazi lake hili Sayyiduna Ali. Ikapita miaka mingi mpaka ikawa kwenye nafsi yake ameshukuru. Siku moja Sayyiduna Ali akaenda sokoni kuenda kununua bidhaa za nyumbani kwake. Pale sokoni akipepesa macho hivi anamuona Myahudi. Myahudi huyu ananadi lile vazi la vita baada ya miaka mingi. Sasa Sayyidina Ali akasonga karibu, akaliangalia lile vazi, akalikumbuka kwamba hili vazi lile nililolipoteza zamani, lakini kulingana na mamlaka aliyokuwa nayo, tayari alikuwa ni khalifa, tayari ni president, yeye ndiye mwenye mamlaka. Akamfuata polepole yule kijana, akamwambia, bwana, hili vazi ni langu, kuna siku nilipoteza hili vazi. Yule kijana akakataa, akasema hili vazi ni langu. Sayyiduna Ali hakutaka mvutano, moja kwa moja akamwambia, mimi sitaki ubishani na kuomba twende mahakamani. Yule kijana akasema, hayya al namsh, twende. Ikiwa wewe khalifa sema lako hili na unasema twende mahakamani, twende mahakamani. Wakaenda moja kwa moja, Sayyidina Ali yuko na mamlaka, anaenda mahakamani na Myahudi, tena kijana barobaro. Kufika pale, mwenye mahakama ambaye kwamba anaongoza pale ni mfanyikazi wake, yani Sayyidina Ali yule aliyemlipa mshahara, anaitwa Shuraih al-Qadhi. Shuraih al-Qadhi alikuwa ni mwanachuoni wa zamani. Kazi hii ya kuhukumu au kazi hii ya ujaji aliifanya kuanzia zama za Sayyiduna Umar. Ukhalifa wa Sayyidina Umar tayari yeye alikuwa anahukumu, na wanazuoni wanatuambia kwamba alihukumu huyu Shuraih al-Qadhi takriban miaka 50, kazi yake ya kuhukumu. Sasa mara Shuraih al-Qadhi anamuona khalifa wa nne ambaye ni bosi wake anaingia mahakamani. Yule hakimu akamwambia Sayyiduna Ali, ya khalifatullah, akawa anampatia cheo kama tajiri wake. Akaambiwa na Sayyiduna Ali, mimi kwa sasa hivi ujio huu ambao nimekuja nao Niite Ali tu kama Ali wengine. Akaulizwa na yule hakimu, kwa nini? Akasema, mimi nimekuja na kesi yangu kwako. Subhanallah. Sasa yule president kesi yake inahukumiwa na wafanyikazi wake. Akaulizwa, ehe, akasema mimi nilipoteza vazi langu la vita kitambo mno, lakini leo nimeliona likiuzwa sokoni na huyu bwana. Shuraihu Qadhi yeye hakutaka kujua, alimuuliza Sayyidina Ali, hali indaka shahidun, je, uko naye shahidi ya kwamba hili koti ni lako? Akasema naam, niko nao mashahidi. Nani? Akasema Hasani wa Huseini. Akataja wanawe kwamba wanangu wanalijua vilivyo hivi. Sasa Sayyidina Ali ni msomi, ni sahaba, sheria anazijua, lakini sheria hii ilimpita. Wanazuoni wanaita tadharibul masalih, tadharibul masalih, ya kwamba mwanao hawezi kuwa shahidi. Akaambiwa ni kweli khalifa, ni kweli Sayyidina Ali, lakini mwanao hawezi kuwa shahidi wako. Hali indaka shahidun akhar, je, uko na shahidi mwingine? Sayyidina Ali akasema wallahi sina shahidi mwingine mimi. Ikiwa hao wawili wamepigwa na chini kisheria, sina. Shuraihul Qadhi akamgeukia yule kijana wa Kiyahudi akamuuliza, uko na uhakika kwamba hilo vazi ni lako? Akasema naam, niko na uhakika hili vazi ni langu. Akaambiwa, kama uko na yakini, sheria ya Kiislamu ni uape, ukiapa mimi nitahukumu kama kadhi. Akasema wallahi billahi, ninaapa mimi kupitia Mwenyezi Mungu, hili ni langu. Ndugu zangu Waislamu, aliposema hivi Shuraihul Qadhi moja kwa moja akamwambia, hiyo imethibitika kwamba ni lako, chukua vazi lako nenda nalo. Hakuangalia kwamba huyu ni khalifa wa nne, hakuangalia kwamba huyu ni bosi wangu alipa mshahara, hakuangalia chochote, aliangalia uadilifu. Yule bwana aliposhinda pale mahakamani, yule Myahudi aliposhinda pale mahakamani, akawa anatoka anaenda nje. Sasa kule kutoka nalo kufika mlango wa mbele, hajatoka nje kabisa. Wallahi nafsi yake ikamsuta, akarudi kwa kasi mno kwa Shuraihul Qadhi. Sayyidina Ali tayari ameridhika na hukumu, wala halalamiki. Hakimu ashapitisha na sheria iko sawa, tayari asharidhika Sayyidina Ali. Lakini yule kijana alirudi mpaka pale mahakamani, hajafika karibu kwa Shuraihul Qadhi, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Akasema hivyo kwa sauti ya juu mno. Shuraihul Qadhi akashangaa, akamuuliza kwa nini? Akasema mimi nimeingia kwenye Uislamu mzima mzima, nimeamini kwamba Uislamu ni dini ya haki. Hili vazi niliokota njiani kitambo, na huyu bwana anasema nilipoteza. Mimi nilikuwa natumia ujasiri tu, lakini kweli niliokota, na kwa hukumu niliyoipitisha mimi nimeingia kwenye Uislamu. Hili vazi nampatia mwenyewe Sayyidina Ali. Wallahi, siku hiyo kulifanyika maajabu mno. Sayyidina Ali naye akasema, Alhamdulillahi rabbil alamin, nimefurahi mno kwa wewe kuingia kwenye Uislamu. Furaha yangu mimi kwa vile umepitisha kwamba ni langu, nami nakukabidhi kuanzia leo kwamba hili ni lako. Hili vazi chukua, kama utaenda ukauze, kama utafanya nini, fanya utakavyo, nami nimekupatia kwa ajili ya Allah. Yani huyu ameingia Uislamuni kwa sababu ya haki ilivyopitishwa. Saidina Ali naye ile furaha yake akamwachia lile vazi. Je, mahakama yetu ya sasa hivi yawezekana hiyo? Milungula imeanzia huko mashinani mpaka juu, lakini wenzetu walifanya uadilifu mpaka makafiri wakaingia kwenye Uislamu. Kwa hiyo mtu wa kwanza atakayefunikwa ni huyu kiongozi mwadilifu, na uadilifu uko na aya nyingi mno kwenye Qur'an, lakini tunapita ili tuweze kujua na tujaribu kuziiga hizi alama saba ili angalau Allah tufinike kwenye kivuli chake. Akasema mtu wa pili, washabun, na mtu barobaro, nashaa fi ibadati llah, ambaye kwamba ameingia na ibada za Allah. Hapa siyo kwamba kuna ubaguzi, hapa imechukua wasichana na wavulana ambao kwamba mienendo yao iwe ni ya kiibada. Tunatakiwa sisi mabarobaro, tunatakiwa sisi wasichana tuweze kushika ibada za Allah. Kwenye funga tufunge, kwenye swala tuswali, kwenye mabaya tujiepushe, tuwe namna hiyo, tusiwe kama hali ambayo kwamba sasa hivi tuko nayo. Barabara wa sasa hivi anainukia na miziki, na hata mtu akielezewa vipi hataki kuelewa, mpaka inafika kiwango watu wanadhania ya kwamba labda wazazi hawazungumzi kuhusu kijana yule, labda wazazi hawazungumzi kuhusu msichana yule. Kumbe wazazi wanazungumza mno, lakini vijana wamepagawa na ibada mbovu kabisa. Ibada ambazo kama wanainukia nazo ni ibada za uvutaji bangi. Tumesema mpaka tumechoka, lakini sisi tunaosema tunamaliza majukumu yetu. Isifike siku ya Kiyama mtu akasema hili sikuambiwa. Yoyote ambaye kwamba anauza bangi, anauza mgokaa au anavuta bangi, anakula mgokaa, lazima wazazi wake washakanya sana, na kama yuko na ndugu zake washakanya sana, lakini wanaendelea na ibada za shetani ambazo zitawaweka mahala pabaya. Kwa hiyo ombi langu ni mabarobaro waweze kutoka kwenye ibada hizo za hovyo hovyo, ibada za kishaitani, yani sehemu mbaya sisi tunakimbilia. Hivyo sivyo, inatakiwa washabun nashaa fi ibadati llah, ainukie kwenye ibada za Allah, na sio kwamba labda pengine hukuinukia hivyo ukasema madali sikuinukia hivyo, wacha nimalize tayari hivyo hivyo. La, ukibadilika sasa hivi Mwenyezi Mungu naye anakubadilisha. Sasa hivi ukisema mimi sitouza mgoka, sitovuta bangi, sitoenda kwenye madisko, nitarudi kwa Allah. Ukishasema hivyo tu, yubadilu llahu sayiatihim hasanat, yale madhambi yako uliyoyafanya Allah anayeyusha yote, zinakuwa thawabu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujifungamanishe na ibada za Allah, sisi ambao kwamba bado tuko na nguvu zetu, kwani ubarobaro ndio ambao kwamba damu huwa inachemka, mtu anaweza akafanya lolote ile baya. Sasa kutumia njia mbaya, tutumieni kwa njia nzuri, ili tuweze kufinikwa na kivuli siku ya Kiyama, ambayo kwamba itakuwa hakuna kivuli Isipokuwa chake Allah. Akasema tena Mtume, alama ya tatu, wa rajulun, na mwanamume, qalbuhu, wa rajulun, na mtu, qalbuhu muallaqu bil masajid, ambaye kwamba moyo wake umefungamana na msikiti. Wa rajulun, na mtu yoyote, awe mke awe mume, awe kijana awe mzee, muhimu tu qalbuhu muallaqu bil masajid, moyo wake awe ameufungamanisha na msikiti, yani awe ni yeye na msikiti, msikiti na yeye. Ukiwa na sifa hii, Allah atakufunika kwenye kivuli chake siku ambayo kwamba itakuwa hakuna kivuli, ardhi itakuwa imebadilishwa, yale maili ambayo kwamba tumeyazungumza yamepunguzwa, kivuli cha Allah kinaweza kikafinika wewe ambayo kama moyo wako umefungamana na msikiti. Kufungamana na msikiti ni mambo mengi sana, ndugu zangu Waislamu, sio kuswali peke yake. Wewe unaswali msikiti lakini haujafagiliwa. Kwa nini usichukue fagio ukafagia? Hiyo ndiyo muallaqu bil masajid. Na kama kiuno chako hakiwezi kuinama, kwa nini usitafute shilingi 200 ukamtafuta mtu ukamwambia, na kuomba kile Ijumaa nende ukafagie pale msikitini, nitakupatia shilingi 200. Kwa nini usifanye hivyo? Ndio utaona misikiti yetu sisi watu wa twarika, hakuna misikiti ambayo kwamba iko na mavumbi kama misikiti ya sisi watu wa twarika. Kwa sababu gani? Hiki kifungu cha muallaqu bil masajid wengi wamekivua. Utashangaa imamu wa misikiti ya twarika, hawa watu wa matwari hawa, maimamu wao hawalipi takriban wote. Misikiti yote ya watu wa matwari maimamu wake hawalipwi, ambapo hiyo ndiyo muallaqu bil masajid. Uweze kujitolea ya kwamba imamu nitamlipa mimi, mwadhini nitamlipa mimi. Wakati mwingine msikiti unakuwa na manyasi kana kwamba hauna waumini, na waumini wako tele wenye kuswali msikiti huo, lakini lengo lao kuswali tu na kutoka. Labda pengine jambo hilo limeachiwa kamati. Kamati yenyewe ukiangalia, maal asafi shadid, al asafi shadid, kamati yenyewe haina barobaro hata mmoja, yote iko na wazee. Kamati ndiyo imetegemewa, labda pengine itafagia, labda italipa imamu, labda itafanya hivi. Wote wazee, mtu yuko na wajukuu pale ndani, hakuna barobaro wawili watatu ambao kwamba tunaweza tukawalaumu kulingana na umri wao. Sasa hivi mimi hapa nikisema nitalaumu kamati, nitakuwa nimelaumu watu ambao kwamba bila shaka wananizaa kisheria. Hayo makosa kisheria, kumlaumu mtu mwenye umri zaidi ya baba yako anayeweza kukuzaa makosa. Sasa eti sisi tunataka kamati wazee vile walivyo wachukue vijembe walimelime huku nje, wazee wainame wafagie msikiti. Hiyo ndiyo muallaqu bil masajid, siyo ibada peke yake. Hiyo ni alama ya tatu ya watu ambao kwamba watafinikwa na kivuli cha Allah siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtu wa nne au grupu la nne, warajulani, na watu wawili, tahaba fillahi, watakaopendana kwa ajili ya Allah. Watu wawili hawa ima ni waume na waume wanapendana kwa ajili ya Allah, au ni wanawake kwa wanawake wanapendana kwa ajili ya Allah, au ni mwanamke na mwanamume wanapendana kwa ajili ya Allah. Ijtama alaihi, makutano yao ni kwa ajili ya Allah. Watafarraqa alaihi, na kama watakosana, watakosana kwa ajili ya Allah. Labda mmoja ilikuwa wakipendana kwa ajili ya Allah, wakielewana kiibada, Wakielewana kimifumo, lakini labda imefika wakati kuna mmoja anafanya jambo ambalo kwamba halimridhishi Allah. Sasa mwingine ikawa anamkanya mwenzake, bwana, hivi sivyo, hivi sivyo. Sasa ikaenda mpaka mwisho ikapelekea kwamba huyu bwana madamu hanielewi, nikimfuatafuata sana ataniingiza kwenye machafu. Sasa urafiki ukavunjika kwa ajili ya Allah namna hiyo. Sio urafiki huu wa sasa hivi. Sasa hivi urafiki wetu huu ni wa umbea, urafiki wetu ni wa fikifiki. Yaani urafiki wa sasa hivi, yule rafiki yako rafiki yako, lakini ukiondoka wewe pakija mwingine atamsimulia habari zako. Ili mtu awe rafiki yako ni uwe mbea mbea. Yaani ukiwa mtu wa chuchu, ukiona watu marafiki sana sasa hivi ni urafiki gombea, na hii haifai. Urafiki huo huo tubadilisheni uwe ni urafiki kwa ajili ya Allah. Tukiubadilisha tutaingia kwenye kivuli ambacho kwamba kitashtiri siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na mtu watano, wa rajulan, na mwanamume. Sasa hapa ni mwanamume, lakini kwenye tafsiri imechukuliwa kote kote. Mwanamume ambaye daatihu mraa, ataitwa na mwanamke. Mwanamke huyu yuko na sifa dhata mansibin, yuko na pesa ambazo kwamba hazina idadi, yani mtajiri. Wa jamalin, na mwanamke huyu ikawa ni mzuri. Lengo la kuitwa na mwanamke huyu ili aweze kufanya naye zinaa, yani yule mwanamke au mwanamume ambaye kwamba ataitwa na mwanamke mwenye pesa zake, mwenye uzuri, faqala inni akhafu Allah, akamwambia mimi namwogopa Allah. Yani yule mwanamke ikawa anakuita wewe mwanamume ili uweze kuzini naye, yuko tayari akulipe, lakini uzini naye. Na ukimwangalia pesa ziko nazo na uzuri yuko nao. Yani kisasa hivi sisi tunasema hilo ni zare, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukijikaza, yule mwanamke umwambie kwamba ndiyo, ni kweli pesa uko nazo, uzuri uko nao, lakini mimi namwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, ukakamavu huu ukiwa nao, moja kwa moja utafinikwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiigeuza vile vile, ni wewe dadangu mwanamke, ni wewe mamangu, iwapo utaitwa na mwanamume mzuri mwenye pesa zake, mwanaume huyo anakwambia mimi nitakupatia pesa unazotaka, lakini unipatie mwili wako. Sasa wewe nao ukimwambia ni kweli ndugu yangu, ni kweli kakaangu, lakini mimi naogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na ikawa ni kweli, shughuli ikashindikana kwa sababu ya matamshi hayo, wallahi jua ya kwamba utafinikwa na kivuli siku ya Kiyama, ambayo itakuwa hakuna kivuli, jua ni kali mno. Wewe ukifinikwa na kivuli, jua kwamba moja kwa moja utaingia pepo yake. Ndugu zangu Waislamu, hili ni swala zito, hili ni swala zito lilimpata Nabiyullahi Yusuf, kisa kirefu ambacho kwamba kiko na aya takriban 15, lakini kwa uchache tu. Nabiyullahi Yusuf aliitwa na Mama Zulaikha aweze kufanya naye mapenzi, lakini tukiangalia wenye sherehe kina Ikrima, kina Ibn Abbas, wallahi walivyoelezea mpaka uwe uko na moyo. Wanatuambia kwamba Yusuf alayhi salam alianza kuvaliwa mavazi Yale yanayofaa baba na mama. Kuna siku zinavyosonga na yeye mwenyewe ukiangalia maskini, kisa kirefu kutoka kwa baba yake kwenda kwenye kisima, kuokotwa, kupelekwa sokoni, kisa kirefu chenye ambacho kama kiko na mazingatio, ibra kubwa mno ndani. Ndugu zangu Waislamu, Mama Zulekha alishindwa na kustahamili hisia zake, alimtamani Yusufu alayhi salam, kijana, ikawa anamvalia hivi, anamvalia hivi, anamvalia hivi, lakini Yusuf kana kwamba haoni. Mwisho alikuja akamshikilia ngangari, akamwambia haitala, njoo. Yaani madundo yote anayokufanyia husisimki. Akamlazimisha ili afanye naye mapenzi. Wallahi yeye aliweza kumkumbuka Allah kwenye suratu Yusuf pale, ukiangalia kuanzia aya takriban ya 26, alimwambia mimi ninamwogopa Allah, ninajilinda kwa Allah. Ewe mama, lengine ninamwogopa bwana wako ambaye kwamba pia naweza nikasema ndiye bwana wangu, aliniokoa wakati nilikuwa nauzwa, yeye akachukua pesa zake akazitoa akanileta hapa. Sitaki ni muasi Allah na sitaki ni muasi mumeo. Wallahi alimsingizia, alipiga ukelele Mama Zulekha ya kwamba jameni, mtoto yote kunibaka, watu wakajazana. Akapiga ukelele mpaka watele, watu kawa wameamini kwamba labda ukweli kumbaku ni mke wa bosi wake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru Yusufu, akamjalia mtoto ambaye kwamba yuko mgongoni, akaweza kutoa matamshi ya kwamba mwangalieni Yusufu, hiyo kanzu imekatika upande gani? Ikiwa imekatika upande wa mbele, mama ni muongo. Ina maana Yusufu alikuwa anajitetea, hataki mambo hayo. Na kama ni nyumba, angalieni vizuri. Wallahi, hilo ndilo ambalo kwamba lilimsaidia. Ukiwa pamoja na Allah, Allah naye atakutetea kivyovyote. Na ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye sasa jambo hili lilimpata tofauti. Aliambiwa na Mama Khadija baada ya kuwa alikuwa ni mfanyikazi wake, akaambia Mama Khadija, Muhammad, nataka unioe. Mama Khadija alipendeza na tabia za Mtume na sura ya Mtume, akamwambia nataka unioe. Mtume akakubali. Vitabu vinatuambia wahiya allati khatabata, yeye ndiye ambaye kwamba alimwambia Mtume nataka unioe. Mama Zulekha alimwambia Nabii Yusuf nataka tuzini, ndiyo maana ikashindikana. Hapo lugha mpaka ieleweke. Ukimpata mwanamke umepata jishangazi la afya, liko na pesa zake, linakwambia kwamba nataka unioe, hata mahari nitatoa mimi. Kidini imeruhusika, kidini imeruhusika, haina shaka. Kuzini ndiyo haifai. Ndugu zangu Waislamu, Mungu ametupatia mitihani ambayo kwamba ukifaulu hapo ni lazima kufinike. Zingine ndugu zangu Waislamu, tazimaliza kwa haraka haraka kulingana na muda. Ya sita, Mtume anatuambia wa rajul tasaddaqa, na mwanamume atakayetoa sadaka bisadaqati, sadaka ambayo tuahfaha, akaificha ile sadaka, ikawa sadaka hiyo hata la ta'lam shimali ma tunfiq yaminu, ikawa mkono wa kulia, mkono wa kushoto haujui mkono wa kulia umetoa nini. Hapa ndugu zangu Waislamu, kwa haraka haraka inatufundisha kwamba tuache ria. Ukitoa kwa ajili ya Allah, usiende mbele za watu ukasema yule alikuwa anateseka nikamwokoa mimi. Yaani usitoe kisha ikawa mtu yatibauhu adha. Machafu yanazungumzwa hapa ni umemsaidia mtu kwa ajili ya Allah, halafu unamsema sema, wamwona yule, wamwona yule. Hiyo haifai. Sio kwamba mkono wa kushoto usijue. Hiyo ni vocabulary Ambayo kwamba Mtume ameitumia ili uende ukachungulie ndani, huu mkono ni mkono kweli? Si mkono, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba tujiepushe na ria. Mtu wa saba akasema warajul, na mtu ambaye dhakara Allahu, atamtaja Allah khalian, peke yake, fafadhat ainahu, macho yake yakatoa machozi. Ndugu zangu Waislamu, isije kawa mbele za watu kitu kidogo walia, watu wanadhania labda ni kwa ajili ya Allah. Basi kama ni kwa ajili ya Allah hasa, lia hapa mbele za watu, lakini utafute kipembe peke yako siku lia pia. Lia kwa ajili ya Allah, utapata ujira mkubwa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia maneno hayo ya kwamba yule ambaye kwamba ataweza kumuomba Allah peke yake, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Mwenye kuwa peke yake akalia kwa ajili ya Allah, akatoa machozi peke yake usiku, watu hawamuoni, huyu yuko na malipo makubwa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani iyyakum bil ayatil hakim. Qulu qawli hadha li wa lakum